Ana matatizo gani? Sijui ni jogoo alipandi mlima
Tena.
Yaani nakwambia shoga yangu, nimefanya kila njia, nimeenda kwake, yaani hadi nguo kwake nimevua, nimefanya kila kitu. Lakini hajaishtuka hata siku moja nikiwa naye karibu. Sijui kwa gani, sijui ana shida gani.
Na ndugu yangu tusiongee sana na wanawake na kujua wewe dakika mbili uchelewe kugeuka wewe. Bado tuendelee tuna kazi tu hapa, mara huku huko huku mara huko huku. Ah, mimi ndugu yangu hizo sizitaki.
Mimi hayo mambo nitayafanya kama mtu ananisema au labda kuna mtu kitu kilikopo kinasema ni kibaya. Lakini upande wangu nikiogopa kisa nini? Na unajua kabisa mimi sicheleweshi. Lakini kuhusu swala lako
Unaongeaga hivyo hivyo ila uchelewe dakika mbili nyingi tu.
Mimba, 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 mimba.
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita. Ni ya simpepo au ya kitasa, maswali mengi bila majibu. Mara wanacheka, mara wanalia, kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida, nani wa kulaumiwa? Familia zinapotea, nani atajibu tena? Mimba ya shida, amani ina.
Ehe, Kitasa. Una shida gani? Ndugu yangu.
Vipi Simpepo?
Sasa mbona unanikimbia?
Nakukimbia hapa, nakukimbia hapa jamani, sikuoni.
Naona siku hizi unanikimbia.
Mnasema ni koni, unajua?
Ah, wewe, sasa hivi imekuwa siku yaani wiki ya tatu. Unanikimbia kimbia, tukipigiana simu, wao kuna mchongo huko wala.
Sema tu Una vitu vibaya bwana, sivyo, sio hivyo, sipo huko kabisa.
Cholo njolo njolo. Vipi ndugu yangu? Sivyo hivyo ndugu yangu. Mimi mwenzio nateseka. Yaani nanyanyasika ndugu yangu mpaka naona nikimbia.
Simpepo. Shemeji yangu nikimbie shemeji yangu tena. Kwani nikukimbie?
Wewe ndio, najua wewe ni shemeji yangu na wewe ni ndugu yangu.
Sasa kwani nikukimbie?
Lakini unanikimbia.
Hapana bwana.
Ila ndugu yangu,
Ya.
yaani nimeamua tu mwanangu kwa leo.
Ndio.
Hebu acha nikwambie ukweli. Sawa.
Ukweli tena?
Ndio hivyo nakwambia ukweli ndugu yangu. Sawa. Wewe ni rafiki yangu na wewe ni mshikaji wangu.
Naelewa sana.
Ila acha nikwambie nini? Acha nikwambie ukweli.
Sasa mbona kama ukweli Simpepo kama
Iko hivi. Sawa.
ndio.
Yaani mke wangu mimi, yani Sophie ana mimba.
Wow. Hongera.
Usiseme hongera kabla sijamaliza.
Nini tena?
Ana mimba. Mimba yenyewe sasa sio ya kwangu.
Mimba sio yako tena?
Sio ya kwangu ndio.
Si unaishi naye?
Ndio naishi naye lakini mimba sio ya kwangu.
Sasa kama sio yako unajueje?
Yaani kuna siku huyo jamaa ambaye amempa mimba ndo alikuwa wanazungumza. Walikuwa wanachati kwenye simu. Walikuwa wanachati. Ndo nilipojua kwamba ile mimba sio ya kwangu. Maana mke wangu alikuwa anamwambia kwamba nina mimba yako.
We naye unajua hili jua lilivyokomaa hili, unatembea unatembea kwenye maduka ya watu jamani.
Shogangu, hata sijapumzika, hata sijavuta pumzi kweli. Jamani, mbona roho mbaya hivyo?
Yaani wewe mimi nakujua, yaani wewe ukija dukani kwangu hapa ni umbea umbea, nahitaji kuuza jamani.
Samahani ndugu yangu, nimekuletea tu taarifa tu mimi hapa. Taarifa kuhusu shoga mboga. Shoga mboga, udugu wako unavyomfahamu, unavyosikia tu shoga mboga unavyompenda wewe.
Kafanyeje?
Unavyopenda umbea kafanyeje? Wewe uko unanitimua hapa. Basi niache niondoke.
Wewe naye Aviola, makasiriko ya nini?
Hamna unauzi bwana, achana na ndugu yangu nakuombea. Shoga mboga na Lusamwa. Unanipata hapo? Shoga mboga na Lusamwa. Shoga mboga kazama kwenye penzi la Lusamwa. Upo ndugu yangu?
Yaani hapo sijakuelewa. Yaani huyo Lusamwa anampenda shoga mboga au shoga mboga ndo anampenda Lusamwa?
Shoga mboga anampenda Lusamwa.
Umeipata hiyo habari sasa ndugu yangu? Tulia.
Yaani katika hayo maswala shoga yangu, yaani mtu hivyo, unajua kwamba Lusamwa mimi nampenda tangu tupo shuleni wewe.
Shoga yangu, mimi hayo sijui, wewe na shoga mboga na nasubiri tu mmalize tu mechi zenu nione nani anaenda kuweka jiko ndani.
Dada, naomba maji.
Ama Lusamwa anapendwa jamani. Majike hayo mawili anamtaka dume huyu mmoja. Kweli?
Sijafanikiwa kumjua. Baada ya hapo mimi nimechukua jukumu la kwenda wapi? Kwenda kwa mama mkwe kwenda kumueleza ukweli wote. Mama mkwe mwenyewe kashtuka sana. Amelalamika sana. Sasa wakati natoka hivi narudi nyumbani, hapa njiani mtaani hapa mtaa wa kati hapa. Nimekutana na yule shemeji yule wa kiume yule kaka yake na Sofi. E bwana, we, yani kama mashemeji yote wanakuaga vile. Ai, hai.
Meji, kafanyaje tena?
Ndugu yangu, nimeshushiwa matusi hayo. Yani baya zaidi, kilichonichanganya kichwa zaidi, ananiambia kwamba nimeoa mchepuko kwa sababu mama yake alichepuka. Kwa vile vile na Sofi ameenda kuchepuka, naletewa mtoto ambaye sio wangu. Unajua nimeumia sana. Na unajua kabisa ninavyompenda yule mtoto.
Naelewa.
Nampenda yule mtoto.
Naelewa.
Unaelewa kabisa ninavyompenda yule mtoto.
Naelewa, sibe naelewa.
Unaelewa?
Kuelewa sana.
Ila ndio hivyo nataka nikwambie hivi kwamba yani huyo jamaa nikimkamata, nikimuweka kwenye hii mikono, nikimuweka kwenye hii mikono, ama zake ama zangu, yani ndo atanijua mimi kuwa nimezaliwa hii Mbeya au nimezaliwa Sumbawanga. Ndo ataniambia mimi ni Mfipa au ni Mambwe. Atanijua mimi. Yani mimi atanijua mimi ni kabila gani. Yani ataelewa. Na ndo maana nasema hivi, nenda kamwambia Alani, tutakuwa wote hawa watatu. Tukimkamata huyo jamaa, yani au nikimkamata hata mimi mwenyewe, nawaambia wote, yani huyo atakuwa halali yetu. Yani kuua, kumkatakata nikamzika, sioni shida. Yani kwenda jela sioni tabu. Mwambie Aleni, tukimkamata huyo jamaa, oya, mimi ndo Mfipa, ndo atajua kwa nimezaliwa Sumbawanga au nimezaliwa Liambalia Mfipa, ataelewa. Sasa kamwambie Alan, mwambie nikimkamata huyo mtu tutajua.
Shit. Hey, Mungu wangu. Tafanya nini mimi? Mungu wangu. Mimi leo nimepona hapa. Shit. Huyu jamani ana hasira, ni hatari. Afu tena akatokea Sumbawanga. Mungu wangu. Nimeisha mimi. Hapa mjini leo pesha kwa pagumu kwangu. Shit shit. Ila mimi lukaluka nimezidi mno. Waki za watu. Ama leo ndio umeniamini.
Nyota zishuke zioneshe njia, wingu la shaka liondoke leo.
Mungu wangu. Na nimepona. Nilikuwa nenda huko.
Haki ya mtoto ni kujua.
Mimi ngoja nisubirie tu ushindi wa mtu mmoja hapa ataonekana. Huko shoga yangu.
Sikiliza, yaani hapa hapa kucha mpaka pana kucha. Yaani mwambie huyu shoga mboga sijui shoga nini shoga nini. Yaani hapa hata kama alikuwa BFF alikuwa nani, mimi hapa nikivuruge nitamvuruga. Mwambie katika mahusiano yangu ya mimi na Lusamwa, jamani, sitaki mtu hata wewe ukiingilia mimi nakukili.
Jamani, mimi naingiliaje hapo ndugu yangu? Naingilia naje? Mapenzi yenu mimi wewe na shoga mboga, mimi naingilia naje hapo? Kivipi?
Yaani nakwambia hivi, mimi hata awe mamangu mzazi, babangu mzazi analivuruga penzi langu namuua.
Tusitafutane. Samahani sana. Mimi nimekuja kufikisha taarifa kwamba wewe shoga mboga, mimi zangu hapa naondoka shoga yangu. Sina kingine.
Fanya uende.
Naenda mama. Taarifa zangu nzuri zimekufikia.
Yaani hata huyu aingie kwa Lusamwa sijui. Yaani mimi hata mamangu mzazi anizuie kuhusu Lusamwa, jamani namuua. Yaani nishasema mimi. Sijui nifunge na duka hili jamani. Taarifa gani hizi?
Funga na duka mimi, yaani sikai hapa. Ushoga mboga anataka kuniambia nini jamaa?
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita. Ni simpepo wa kitasa.
Vipi mzee, nimeona simu yako hapa nikaona ngoja nikusikilize. Kuna tatizo gani?
Alani, mbona na wewe mwenyewe kama unaficha? Alani, najua utakuwa unatambua kabisa ile mimba ya mke wangu ni ya nani.
Sasa Simpepo, wewe unavyoongea hivi una maana gani? Inamaanisha kwamba mimi ndo niliyempa mimba mkeo na mimi nimekuwa mlinzi wa mkeo? Hebu weka maelezo yako vizuri.
Alani, sina maana hiyo ya kwamba wewe ndo umempa mke wangu mimba. Alani, mke anauma. Alani, mke anauma. Alani, unamhudumia kwa kila kitu, unampa chochote anachokihitaji, lakini mwisho wa siku unataraji kuitwa baba, unakuja kugundua mimba si ya kwako. Alani,
Nisikilize mzee, nisikilize basi. Mimi nikushauri kitu kimoja tu ambacho kitakusaidia. Hili jambo limekaa kifamilia, na hili jambo lilivyokaa, ukilipeleka vibaya, mwisho siku hutapata majibu yaliyokamilika. Itatakiwa uende hospitali ukacheki DNA, mwisho siku utafahamu kwamba mimba ni ya nani.
Kaka, majibu gani? Majibu gani ambayo hayatambulikani? Huko mtaani wote wanajua. Na sasa mwenyewe nilikwambia kabisa.
Tuliza akili. Hili jambo nenda nalo taratibu, limekaa kifamilia, nenda nalo taratibu. Kama nilivyosema, ukilipeleka haraka hautapata majibu ambayo yamekamilika. Sio kama unanielewa. Sasa ndio basi, poa, nakucheki. Hamna noma, hamna noma, nakucheki muda si. Haya, poa poa.
Tena na huyo kitasa.
Udugu wangu.
Nakusikiliza, umeniita.
Shogangu. Yaani mwenzako hadi nilipofikia hapa sielewi. Kwa jinsi ninavyompenda Simpepo.
Wewe bado tu unampendaga Simpepo?
Shogangu, nakwambia mimi Simpepo nampenda. Yaani nampenda yule kaka jamani, hata sielewi amenipa nini.
Wewe. Simpepo si ameoa jamani.
Najua kama ana mke wake ndio. Lakini Simpepo ni yani na hisia naye za mapenzi kabisa yani. Yaani siwezi kumwacha.
Na wewe si una mtu wako?
Ah. Sikatai shogangu kase. Mimi nishaishi na Simpepo nikaachana naye. Maana mnaenda kukutana naye huko, huyo baba mtoto wangu. Ndio maana namkumbuka Simpepo. Kwanza Simpepo alikuwa ananijali shoga yangu. Alikuwa ananipa ninachotaka. Yaani isitoshe. Alikuwa anifikisha hadi kileleni.
Usiniambie kweli unapitiliza yani.
Alikuwa anaweza kupanda mlima yule baba. Nawezaje kumwacha sasa unapodhani? Mke wake ndio yule Sophie. Ana mimba lakini sio ya kwake. Sasa hapa shoga yangu sielewi, na familia yenyewe ndio ile. Dada mtu ndio yule. Sio mjua
Na wewe umependa pale pale.
Nimempenda Simpepo, kumwacha siwezi ndugu yangu. Lakini mimi sio shoga yangu. Ili wale unaliwe bwana, mimi nampenda Simpepo kwa kweli.
Atakuwa anatambua kabisa na atakuwa anamjua kabisa aliyempa mimba mke wangu. Nilikuwa natembea huko mtaani, nimepishana naye, lakini siku hizi ananikimbia kimbia, yani ananikwepa, nashindwa hata kuelewa. Kitasa atakuwa anatambua kabisa aliyempa mimba mke wangu ni nani.
Na ndo maana nimetoka namwambia kabisa. Nikimkamata huyo jamaa aliyempa mimba mke wangu, ataijua hii sura kama imezaliwa Sumbawanga au imezaliwa huko porini Kiambali ya Mfipa.
Mzee, DNA ndio italeta majibu yaliyokamilika. La sivyo utabaki kuonyesha watu vidole, kila mmoja utatengeneza kuwa mbaya wako. Na mwisho siku utasema hata mimi ndo niliyemtia nani mimba mkeo.
Sina maana hiyo.
Simpepo, hebu tuliza akili yako.
Unaweza kutuliza akili brother?
Tuliza akili yako. Hili jambo ukienda nalo haraka, mwisho wa siku unaweza kashangaa unaingia kwenye matatizo ambayo haukutarajia kwa sababu ya kukosa utulivu.
Nimemwambia na Kitasa, nyie ndo washikaji zangu mnaowategemea. Brother, tukimkamata huyo jamaa, nenda akakutane na huyo jamaa.
Hamna noma. Mzee, ila mimi kama nilivyokuambia, tuliza akili yako, mwisho wa siku utapata jibu ambalo limekamilika.
Yaani nitulize akili? Yaani wewe ungekuwa wewe ungetuliza akili? Kwani kuna nani asiyefahamu hapa mtaani? Bro, mimi najua na wewe mwenyewe unafahamu vizuri tu. Sema ndio hivyo mnaamua kunificha. Ila
nisikilize, hili jambo ukilipeleka kwa haraka hautapata majibu ambayo yamesimama.
Blaza, najua majibu nitayapata. Majibu nitayapata tu. Maana najua mnatambua na najua nyinyi ndo marafiki zangu wa kunisaidia. Ila naona mnanikalia kimya. Ila ipo siku tu najua tu. Fresh najua nitayapata tu. Tapata majibu na ndo atajua mimi ni nani.
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita.
Umenishinda. Utampendaje bwana wa mtu bwana?
Bwana wa mtu? Wewe kuna mwanaume gani anayekubali mwanamke ashike mimba ndani ya nyumba yake? Unadhani Simpepo leo nani atakubali? Shogangu natamani yani litokee lolote hata kesho niingie mama mjengo rudi tena.
Mara wanalia kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida nani wa kulaumiwa? Familia zinapotea, nani atajibu tena? Mimba ya shida, amani inapotea. Nini hatma, nini hatma ya hii mimba? Mama analia, baba amekasirika, wajomba wanabishana, mashangazi wanapiga kelele.